Ishara jamani, mambo gani ya mama? Kweli mama unanifanyia hivi mwana. Mama usikiliza mama, usinifanyie hivyo.
Naomba uondoke nyumbani.
Sasa kwa nini nimekukosea nini mama?
Tena ondoke, sije nikakupiga Hadija, usinitie hasira.
Sasa mimi nimekukosea nini?
Unajua umenifanyia nini?
Wewe niambie kosa langu.
Hadija, unajua umefanya nini?
Eh? Mimi niambie kosa langu.
Unajifanya hujui. Leo na siku ya ngapi? Na mambo yangu chungu nzima huko mtaani nayasikia kwa sababu yako. Unajua umenikosea nini? Ondoka hapa nyumbani. Sitaki Hadija, ondoka, usinisumbue.
Mama ni sasa
Oya Hadija. Nenda, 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 Hadija nenda.
sikiliza mama, mimi nitaondokaje sasa mama?
Hadija nenda. Ondoka.
Mama Hadija, kuna ugomvi umeendelea kati yako wewe na mwanao. Sasa tuingie deep kwenye huo ugomvi. Ni kwa nini umeamua kumfukuza kwanza mwanao Hadija, na tunajua kabisa ndo mtoto wa pekee ulionaye katika familia yako?
Unajua kitu kikisha kutoka kimekutoka. Hadija amenitoka yule mtoto. Ni mwanangu mwenyewe kumzaa. Yaani bora hata ile mimba ile kwa ile haribikaga ningeizaa kuliko yule mtoto.
Mwanao yule
Ah! Yule mtoto naye katika mtoto yule ni mtoto. Hadija hata sio mtoto. Mtoto anaweza kumsaliti mama yake, kuongea maneno ya mama yake, mambo ya mama yake ya ndani ya siri. Eh? Kweli yule anaweza kusema mtoto wako? Si anaweza kaniua mimi yule. Hadija anaweza akaniua mimi, akanisababisha nikawa na pressure, nikafa, nikaanguka.
sio mama Salama.
Masalama nani? Alafu usipende kunitajia mimi.
Yule ndo aga na unasema anakupandisha pressure, sio afanyeje mpaka mwanao Hadija.
Mavi Masalama.
Okay, sasa umemfukuza, unatarajia anaenda kuishi wapi?
Si aliolewa yule? Si alikuwa na mume wake Juma?
Washaachana.
Basi kama aliweza kuondoka nyumbani kwangu alienda kwa mume wake, basi naye aende huko huko alikotoka.
Aende wapi?
Simtaki nyumbani kwangu. Yaani Hadija sikutaki nyumbani kwangu, naomba uondoke. Sikutaki kabisa. Yaani tena upite mita 100.
Kuna maneno ulikuwa unatamka, sisi na watazamaji pia naamini kuna watu walishindwa kuelewa. Ulidai kuwa vitu vyako hauvioni. Mambo yako yalikuwa hayaendi kwa sababu ya mwanao. Tuanze kwenye vitu. Ni vitu gani ulikuwa hauvioni hapo ndani kwako?
Mimi nimeondoka. Sikuondoka siku nyingi wala siku za kuzidi hata miezi. Nimerudi vitu vyangu nilivyoviweka humo ndani. Mambo yangu mwenyewe nimeyaweka, najua mimi. Wewe pia hayakuhusu. Sivikuti. Mizigo yangu siikuti. Hadija kaipeleka wapi? Ninapomuuliza ananiambia yeye hajui. Hivi unamuelewa kweli? Kitu chako ukiweke na anajua yeye kabisa hivi vitu ni vya mama. Hii mizigo ni ya mama. Afu unamuuliza anakuambia sijui. Hivi unamuelewa lakini?
Utamuelewa ni mwanao.
Siwezi, nimemwacha yeye nyumbani hapa. Nimemwacha yeye na vitu vyangu nimeviacha, na najua yeye anajua kila kitu. Sijavikuta. Namuuliza ananiambia sijui. Hivyo utamfanyaje? Si unamfukuza tu. Wa nini sasa? Umemweka ni mlinzi, umemweka ni gogo. Au ni jitu tu, jitu jitu ambayo haieleweki.
Lakini Mama Hadija, kwa nini unakuwa unaficha ficha sana? Tunajua wewe waga sio mtu wa kuficha vitu. Kidogo unaweza ukawa muwazi tu kwamba ni vitu gani, labda TV umekuta haipo, kochi lako umekuta ameuza, au labda kitanda umekuta hakipo ndani, labda hata nguo zako umekuta hazipo. Ni vitu gani labda, kwa nini usiwe muwazi mama?
Mtangazaji, usinichokonoe kunitafuta la rohoni. Haya ya kuhusu. Umeniuliza unataka mizigo gani ambayo siioni, nimekwambia ni mizigo yangu. Kwa hiyo unatakaje sasa?
Mizigo gani labda?
Haya kuhusu. Kuna siri nyingi tu Hadija anatrendisha huko nje. Mambo kibao. Yaani mimi mpaka najiuliza, hivi ni mwanangu au nilisingiziwa mimi nikapewa huyu mtoto? Eh? Maana ananichosha kiasi kwamba yani nashindwa hata kuelewa nimfanyeje. Hadija
Ni siri gani anatoa?
mambo kibao sana. Yaani kuachana na mambo ya mazingira ya nyumbani, mambo haya yanotokea, Mama Hasani anakuja, Mama Salama anakuja, hivyo achana navyo. Ana vitu kibao ndani anavyovifanya, anakuja kutoa siri. Hata nyinyi waandishi nyinyi saa nyingine pia mnamuuliza maswali na anayajibu, anatoa ambazo siri bila yeye mwenyewe kujijua. Ananichosha. Kwa nini niendelee kumng'ang'ania? Ni ruba huyu. Ruba yenyewe anatiwa mikojo pia simtaki.
Ni mwanao, lakini ni mwanao. Mtoto akinyea kiganja utakiwi kukikata.
Kiukweli mimi nitakikata safari hii. Safari hii nakikata.
Na wewe umejuaje kuwa ni mwanao ndo anayekusaliti? Na nimeona unamrushia tuhuma nyingi sana Hadija. Umejuajuaje kuwa Hadija ndiye mbaya?
Hadija ni mbaya.
Tokea hapo awali. Hadija ni mbaya, Hadija ni mfitina, Hadija ni mchonganishi. Wewe huwezi ukatoa siri zangu mimi ukazipeleka kwa Mama Salama au ukazipeleka kwa watu wengine. Huo ni unafiki mkubwa. Kwa nini anifanyishie hivyo mimi mama yake mzazi?
Lakini ulijaribu kukaa naye baada ya kusikia hizo siri anazotoa, au ndo leo mama kumfukuza tu moja kwa moja?
Siwezi kukaa naye. Nakaa naye naongea naye nini sasa?
Mwanao yule lazima ukae naye chini umuulize kama amesingiziwa.
Siwezi. Muda huo sina. Yaani bora nilipomwambia aondoke, aondoke tu nyumbani kwangu, sitaki chochote.
Sasa wewe umeaminije kuwa Hadija ndiye mbaya?
Kwa sababu siri zote yeye anazitoa. Na mambo yote aliyosema ambayo ya kwangu mimi najua mimi na yeye nimeyasikia kwa Mama Salama.
Sasa wewe mwanzo ulisema Mama Salama ni mbaya, hauoni kama Mama Salama ameamua kukosanisha wewe na mtoto wako?
Na mtangazaji umeongea kama jambo zuri. Lakini sio kweli.
Sio.
Alijuaje?
Na kweli ametoa vitu vya ndani vyenyewe kabisa.
Alijuaje? Kanipa mambo ambayo hata wewe ungeasikia. Usingemwangalia kama hata mtoto wako mzazi, usingemwangalia kwa macho mawili. Ungesema huyu ni muuaji, huyu sio mtoto.
Lakini mwanzo wewe baada ya kusema kuwa Hadija ametoa siri zako, mimi niliamini safari ile ya wewe kwenda Mwanalumango ndio ilikupa matokeo ya Hadija anachokifanya huku. Niliamini labda umeenda kwa wazee, umeona, umeamini kwa mwanao ndiye mbaya. Labda nikuulize swali, kwa wazee ulimwangalia mwanao?
Sio kumwangalia. Mimi nilivyoondoka hapa, nimeondoka na mambo yangu. Kufika kule, Mama Salama japo kaniambia, nikasema hata maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Nikachanganya na maneno yangu sasa. Kwenda kuangalia, kweli Hadija ni mbaya kwangu, sio mtoto mwema. Hadija ni msaliti, ananisaliti mimi mama yake. Na ndio kinachoniumiza hicho. Bora aondoke kwenye maisha yangu nisimuone tena.
Lakini Mama Hadija, labda nikuulize swali. Mwanzo huyu mtoto ilisemekana kuwa ni mtoto wa mizimuni na kila mtu alikuwa anafahamu kuwa ni wa mizimuni. Sasa hii imekaa vipi labda mpaka hivi sasa mizimu inamtambua au na yenyewe ishamfukuza?
Mizimu bado inamtambua. Ni mtoto wa mizimu kiukweli. Ila hata kama ni mtoto wa mizimu isiyo kigezo cha kuninyanyasa mimi. Kivyovyote nina uwezo wa kumfukuza nyumbani kwangu. Aondoke tu kwenye maisha yangu. Kwani tatizo liko wapi?
Aondoke. Na mizimu yenyewe uone kama itakugeuka wewe.
Inigeukie kwa lipi?
Umefanya kwanza kumfukuza.
Kumfukuza kwani wewe si akakae kwa kwenye mizimu inomtaka? Asinichoshe mimi na yeye mizimu pia asinichoshe. Nimeamua kumfukuza akakae huko kwenye mizimu. Yeye anasema hapa ni kwao, nampeleka sasa. Kama anataka nipeleke kwao, nitampeleka huko kwa mizimuni. Akakae huko kwa mizimuni.
Okay, Mama Hadija, naona umerudi mjini bana. Sasa utuambie vipi? Wajipange vipi? Nani akina nani?
Mama Salama. Ni yani nikae kwa kumwangalia Mama Salama.
Mama Salama.
Niangalie kwa vizuri. Naomba ujipange. Nimerudi mjini.
Umerudi mjini.
Siongei sana.
Lakini kwa nini Mama Salama? Hakuna mtu mwingine ambaye anahusika zaidi tofauti na Mama Salama?
Hasa kuna mtu gani mwingine ambaye kigagula ananifuatilia kwenye maisha yangu? Ni yeye tu, yani kama kidudu mtu. Yani kila siku, kila kukicha. Yani kama panya mjumbe. Yani mmeenda kwa Mwakesi lazima apite. Watu mnanyamaza, kuna panya humu ndani, ndo kama yeye Masalama.
Labda nikuulize swali Mama Hadija, wewe na Mama Hasani saizi mnaishije? Maana ninyi mko mabesti sana.
Mama Hasani naishi naye tu hivyo hivyo kiunafiki tu. Kwa sababu toka nimuombe msamaha naona kama kanipotezea, kwangu hataki kuja. Sasa siwezi jua na yeye anajipangaje, labda anaweza kaa adui yangu namba 2.
Lakini kipindi unasafiri kwenda Mwanalumango ulimwaga
Sijamuaga, ni muage yeye kawa nani?
rafiki yako yule? Na mnashia mambo mengi sana hasa ya wazee wenu.
Tunashare biashara nini mambo kibao, lakini kiukweli sijamwaga mtu yoyote.
Haujamwaga mtu yoyote. Kwa hiyo hata kumbe mwanao Hadija haukumwaga.
Sijamuaga. Na ajui.
Kwa hiyo tuseme safari yako ilikuwa ni ya dharura.
Ni ya dharura.
Sasa umerudi nje ya Mama Salama, kuna kitu gani umepanga labda kufanya? Maana tusiishi tu kwa kutegemea mabifu mabifu mabifu.
Kiukweli jambo alikaririki. Mimi siwezi nikaa na ushoga na Mama Salama.
Hawezi kuwa naye ushoga.
Siwezi kuwa naye shoga.
Kwa nini?
Hasa niwe naye ushoga wa nini yule mama? Yaani yule mama katika maisha yangu, yule ndo adui wangu wa kwanza.
Hiyo ndio adui yako wa kwanza.
Siwezi nikaa na ushoga naye wa nini sasa? Ananipa faida gani hata nikiwa na ushoga naye? Ana faida yote anayonipa zaidi ya kunitia hasara tu, kunitendesha mambo yangu mpaka najisikia aibu kwa mtaani. Nimechoka.
I say mtazamaji, huyu ni Mama Hadija bana. Mama Hadija akiwa na uchungu sana na Mama Salama. Sasa hatuelewi, lakini kwetu sisi tunaamini kuwa Mama Salama ni mama ambaye hana baya. Ni mama yupo kwa ajili ya kunyosha mtaa. Lakini leo tumuulize Mama Hadija swali. Mama Hadija, unaweza kuamini kuwa Mama Salama amejitahidi sana kuunyosha huu mtaa wenu?
Sijaona bado alichokifanya ambacho kina mafanikio. Sijakiona.
Sisi mbona tumeona mmepoa.
Kitu gani? So kweli.
Mmepoa, nguvu zimeisha saa hizi mtaani.
Hakuna nguvu zilizoisha wewe. Nimeamua kujipanga. Wewe utasikia tu tukio lolote. Mimi napoaga na matukio. Sipoagi na tukio.
Yale mambo ya misukule, yale mambo ya mmechukuliana sijui nani, yale mambo ya umetembea na mtoto mdogo, saizi yameanza kupungua kabisa. Hii yote ni juhudi ya Mama Salama bwana. Kwa nini usimpongeze Mama Salama?
Umejuaje? Huu mwaka umeanza.
Mwaka mpya.
Hey, mambo yanabadilika. Usitegemee yalitokea mwaka jana akatokea paka mwaka huu. Kuna mitrendisho kibao.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Mama Salama Mama Hadija umekuja upya.
Yaani nimeanza upya. Yaani atajuta. Yesi anapenda kutrendisha, ndo atapata ubuyu kibao.
Lakini labda tukuulize swali, yale mambo yako ya kishirikina shirikina yale, ushaachana nayo au ndo kwanza umeanza?
Mfanya asili aache asili, na akiacha asili hana akili.
Kwamba jasiri.
Aache asili.
Lakini kuna kipindi ulisema umeokoka, kuna kipindi uliamua kuachana kabisa na hizi habari na watu walikupongeza sana Mama Hadija. Hii imekaa vipi labda?
Hayo ni matokeo tu. Katika maisha ni matokeo katika maisha na usikariri.
Sasa kwa nini usiendelee na ile ile hali uliyokuwa nayo?
Kwa hiyo unatakaje mtangazaji? Maana naona sikuelewi. Ulikuwa unatakaje niwe mlokole au niwe vipi?
Vile ulivyokuwa, kama ulikuwa mlokole, ulipendeza sana kama ungekuwa vile. Unajua wewe kwanza ni mzuri, unafaa hata ukiwa umeshika Biblia.
Biblia ni Biblia na maisha yangu ni maisha yangu. Kwa usikariri maisha ya mtu. Acha kama yalivyo. Yaani katika maisha ya mtu ni kama daftari. Ushanielewa? Ina kila kurasa. Kila kurasa ina maandishi yake na ina maandiko yake na maana zake. Kwa usikaririshe.
Sasa huu mwaka mpya na wewe umesema ndo umerudi, umerudi upya. Lakini mwanzo tunafahamu kuwa kuna baadhi ya vitu mlivifanya, wewe mwenyewe uko unalalamika kuwa hauna nguvu kabisa. Mama Hasani nguvu hamna kabisa. Mtaa ulipoa sana. Hizi nguvu umezipata vipi?
Ndio maana nikakwambia hapo awali, mtangazaji, usikariri. Huwezi jua mimi nimerudije sasa hivi. Hilo ulijui. Kwa kaa kwa kutulia. Sikilizia milio, anasema sikilizia milio.
Na labda nikuulize swali la mwisho, na kama ikitokea wewe na mwanao mkapatana vipi? Utamrudisha kule kule? Maana naona saizi mwanao kabadilika sana.
Nimrudishe wapi?
Kule kule kwenye yale mambo yenu yale.
Yule simtaki kwa kweli. Simtaki hata kumuona yule mtoto wangu. Kwa sababu ananichosha mambo mengi. Unaweza kupanga naye mambo, afu dakika za mwisho akakukwaza kama hivi.
Kwa hiyo tuseme ujio wako mpya saizi Mama Hadija, wewe ni jeshi la mtu mmoja?
Inawezekana.
Utaweza lakini?
Kwa nini siwezi? Na mashoga kibao, na maudugu kibao, kwa nini siwezi?
Hapo hapo nje ya Mama Hasani kuna rafiki gani mwingine ambaye sisi hatumfahamu na wewe unajua kabisa kwamba huyu ni master, huyu ni konki kuliko hata wote mnaowafikiria, unaweza kumtaja?
Mimi naweza nikakwambia na shoga yangu Jirani yangu pambe anaitwa Dapili. Popote ulipo Dapili, nimerudi kwa ajili yako. Naona nilikuacha ukawa unapoza poza, lakini sasa hivi nipo. Yaani nataka tufanye kazi kiasi kwamba huyo Mama Salama anajiita yeye master ashangae.
Kati yako wewe na Dapili ni nani fundi? Yaani ni nani ana uwezo mkubwa kuliko mwenzake?
Wewe unamjua Dapili wewe? Siongei sana.
Yaani ashindwe kujulikana kwa Mama Salama?
Wewe Mama Salama mwenyewe atakuhadisia. Anamuogopa. Kwa nini asimuogope? Wewe Dapili kiboko ya uchafu. Yeye Mama Salama anajiita konki. Kuna mtu anaitwa Dapili. Jirani yangu hapo kati. Mtu mwenye nyama zake mjini. Hana mbambamba.
Bana mtazamaji, huyo ni Mama Hadija bana. Mama Hadija anasema amerudi upya mjini. Yeye alikuwa ameenda Mwanalumango. Inasemekana kuwa Mama Salama bana juhudi zake zilisaidia kumpeleka huko Mwanalumango bana, lakini leo amerudi tena mjini. Tulitarajia asirudi tena, lakini amerudi. Huyu mama anawapenda sana mjini.
Atakuwa na utindio wa ubongo. Mjini pambe, asikwambie mtu.
Okay, bana, kila la heri panapo majaliwa bana, tutakujuza nini kinachoendelea. Asante.